Inapitishwa ile tena kumtafuta Meddie Kagere. Mali bado ya kwao Singida, lakini wanapoteza. Mauya, Kennedy Musonda, Zawadi Peter Mauya anababatiza ule mpira wakati anaondoka. Clement Mzize, mwamuzi anasema twende tucheze. Stephane Aziz Ki, Azizi inakaa kwenye net. Stephane Aziz Ki anaandika msumari wa kwanza kwa wananchi. Ni mpira ambao ulihisi ni kama hauna madhara hivi, lakini mkwaju ambao umetoka kwenye mguu wa kushoto wa Stephane Aziz Ki unamshinda Benedict Florence Aule na kuleta shangwe kwa wananchi katika uwanja wa CCM Liti. Goli lake la 9 katika msimu. Wananchi wana raha. Huenda usidhani kama ingekuwa na madhara namna hiyo. Angalia namna ambavyo alisetiwa, akaweka moja tu pale pale ambako Benedict Florence Aule alikuwepo, lakini ule mpira baada ya kudunda ukamshinda hesabu. Huyo ndio Stephane Aziz Ki mwenyewe. Benedict Florence Aule anausukumiza kimiani, hana muda wa kupoteza, haraka haraka bado anatafuta magoli. Jazidu Kapo Moloko anatafuta assist ya 5. Moloko anaingiza ndani huku, Mzize! Clement Francis Mzize anaandika goli la 5 kama ilivyokuwa assist ya 5 kwake Jazidu Kapo Moloko, na anawaambia natumia akili mno, sifungi fungi tu kama wengine, lakini nikifunga ujue akili imetumika. Engineer Hersi amesimama. Furaha ni kubwa kweli kweli kwa wananchi. Hata kama wewe ungekuwa mwananchi ungefanyaje? Clement Francis Mzize anafanya watu wapate raha. Angalia Morocco alimchekecha Shafiki Batambuze akakubali. Mabeki wawili wa katikati wa Singida ni kama wakawa wamempisha hivi Clement Francis Mzize awe peke yake, akakontrol na kuchambua uweke wapi. Ile ukisikia chambua kama karanga ndo ile, akauweka kule kule kulia, ukaenda kutua kunyavu. Hana nafasi yoyote ile Benedict Florence Aule kuweza kuinusuru timu yake na kichapo 2 on net.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.